My hallelujah belongs to you. My hallelujah belongs to you. You deserve it. Okay. Hello guys. So, kama nilivyosema kwenye last video, sifikiri kitu kingine except shooting for part 2. And I hope you remain to be blessed with these powerful words ambazo God ana unleash kwenye maisha yetu kupitia neno lake. So, let's go. Sorry. Tulishia kwenye verse 9 sura ya kwanza ambayo inatuambia kwamba ilikuwa ni maombi ya nani? Maombi ya Ruth kwa wakwe zake. Okay, let's go. Mstari wa 10, wakwe zake sasa aliwaambia basi mrejee, kila mtu ende kwa wazazi wake, kwa sababu tayari those people walikuwa ni wajane. Na mjane yuko free to be married to any other man. So it was like, you're free to go and like you can choose to go. Lakini these women wakasema no, tutaenda na wewe, na wala usituambie turudi kwa wazazi wetu wala nini, usituambie turudi. Kumbuka kwenye sura iliyopita I told you nitakuonyesha how character, majina ya watu yali reveal their character. Tuendelee sasa kwenye mstari wa 10 na kuendelea. Mstari wa 10 anasema kwamba wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wake. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata mtakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume, la sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Okay, tuishie hapa. So Ruth kaambia bwana rudini, amewapa blessings, kawapa prayers, like I know God will do it, so you just go home to your homes, to your families. So again, this shows kwamba this woman alikuwa ni mtu ambaye ana respect, lakini pia alikuwa anawajali pia wale wanawake, like calling them wanangu. You see how many mama mkwe is out there ambao yes they are Christian, lakini they are not Christians. Their actions, like this woman kawa blessed, and you know what, just be nyi kweni free, ile kwamba mimi ni mkwe wenu, like sasa nisiwatese nisiwang'ang'anie, no, you just be free. Hapa kuna good side na kuna bad side ya huku kuagana kwao, and I'll tell you why. Kwanza kabisa anawaambia nyie rudini, nendeni kwenu, kwa sababu mimi sina hope, like jamani, sina tumaini la kupata mtoto, I don't have that hope, so you go. Kwa sababu kwanza Ruth tayari Naomi umri umeenda. Hata akiolewa leo, yani hata leo leo tu huo muda naoambia kwamba nikipata hata mume usiku na nikazaa watoto, are you ready to wait? Are you ready to wait mpaka watoto waje wakubwa wawe wanaweza kuwa waume zenu? Can you wait? Okay. Now Ruth, mbali na kwamba hao watu walikuwa wako tayari kusema bwana tunataka tuende na wewe, akushangilia kusema at least nao watu wa kwenda nao kule ninakoenda. Lakini Ruth was kind enough kuwauliza kwa makini, are you really sure with decision ambayo unataka kufanya? Sitaki muende na mimi tu kwa sababu mnataka kwenda na mimi, but can you wait? Kwa kitabu cha Luka kuna ile sehemu inasema kwamba je, ni nani ambaye anataka kujenga gorofa bila kupiga hesabu kwanza? Mwishowe akaanza msingi, akaendelea, akashindwa kumaliza, akasema huyu alianza lakini ashindwa kumaliza. The cost, gharama ya maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Do you know how much can take? But also uko tayari kuvumilia? Uko tayari uko tunakoenda, mnakotaka kwenda, mko tayari kusubiri? Na Ruth alikuwa anataka waamue for themselves. Wasijeni usiwaamulie wewe, waamue for themselves. Na ndio maana hakuwa anawang'ang'ania ni kwamba twendeni.
Mimi nawasihi nendeni kwa sababu hiki na hiki. Kama vile ambavyo nyinyi mnaona kwamba it's hard for nyinyi kuniacha mimi nikaenda mwenyewe, mimi pia kwangu ni ngumu mara, mara zaidi, maradufu. Kwa sababu tukienda huko nchi anaoenda, kumbuke Ruth anaenda kwenye nchi ambayo hajakuwepo for a long time. Hana mume, possessions ambazo alikopo nazo akiwa wanaondoka kama ni mashamba manini, saizi hana hakika atalikuta, na kama akilikuta lazima kupo kuna mtu atakaye wakomboa ili waendelee kumiliki that land. Yaani in short ni kama anaenda kwenda kwenye nchi yao kwenda kuanza upya. Sijui naelewa. Pia risk nyingine iliyokuwepo ni kwamba these people sio watu ambao ni wa kabila la, yani sio watu wa taifa la Israel. Wanaenda kutoka kwenye nchi nyingine. Wakifika huko ile tu unyanyasaji kawaida unaona. Yani kuna watu tu unavyoona like hawa watu sio kariba yangu. Kuna namna ambavyo mwenyewe unawanyalinyali unawasema. Sasa imagine unaenda kwenye place ambayo you know kabisa for sure we don't worship the same God, but you want to go. Na huko ukienda there's no hope. Yani in short Ruth ana sell no hope. Yani anaambia kabisa bwana rudini huko tunakwenda hakuna tumaini. Ni kweli kabisa anawapa challenge kwamba can you wait mpaka mimi nije nizae, mtoto awe mkubwa ndo aoe. Are you ready to wait? Na what if asipozaa? Na what if yani hivyo ndipo anawaambia the cost ili wanapoamua wajue wanaamua sorry, wanaamua kitu kikubwa namna gani. Lakini again Ruth ni mtu, no, sorry, Naomi ni mtu anao sell no hope. Yani kashakataga tamaa. Hapa chini anakuambia kwamba kwa sababu mkono wa Mungu umeondoka juu yake. So Ruth ni mtu, Naomi kwa this time ni mtu ambaye ashakata tamaa sana. Anajaribu tu kuambia huko tunakoenda there's no hope. No hope. Okay. Ukiendelea pale Orpa kama lilivyo jina lake, flee. Kama tulisema kwenye last video, mtu anaondoka. Akaondoka, akambusu, sio kwamba hakuwa anampenda, sio kwamba hakuwa nini, lakini akambusu akaondoka. Akaona kabisa mimi hizi hesabu hell no. Siziwezi. Akaondoka for good, na tumlaumu, hatumsemi vibaya. Akaondoka. But let's go back to Ruth. Mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 14 inasema, nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Orpa akambusu mkwewe, maanake ile busu la goodbye. Akalia, ni kweli ameumia, akaondoka. But Ruth akaambatana naye. Kumbuka the meaning of Ruth ni friend, companion, ni mtu ambaye anaambatana na wewe. So Ruth akaambatana na Naomi. Sasa ukisoma hilo neno la kuambatana, inamaanisha ni kucling, mtu ambaye amecling, kwamba Ruth alicling na nani? Alicling kwa Naomi. Sasa the meaning of clinging, yani kucling ile kuambatana na mtu, ni kwamba ni kama tuseme tu, yani kuendelea kupursue, yani ya kuacha, kuendelea kupursue. Lakini maana nyingine ni kwamba mnakuwa close, wakaendelea kuwa close pamoja. Lakini another meaning kucling manake ni mtu unaendelea ku hold on tight, yani unaendelea kung'ang'ania, kushikilia bila kuacha. Sawa, that is number one. Lakini another meaning ni kwamba unakuwa unaendelea kuwa attached kwa huyo mtu au kwa hicho kitu emotionally na intellectually, kiakili na kihisia. Mtu endelea kuambatana naye. Ruth aliendelea kuambatana na this person. Lakini another meaning ni kwamba ni mtu unakuwa devoted to follow or support, unakuwa loyal to. So Ruth aliendelea kuwa loyal to Naomi, na sio tu kwa Naomi. I'll show you why nasema sio tu kwa Naomi. Aliendelea kuwa firm. Kumbuka waliokuwa wanataka kwenda kwenye hiyo nchi ambayo Naomi anaenda ni wao. Maana Ruth, Naomi aliwaambia rudini, wakamwambia mbona sisi tunataka twende na nyie. Tunaonyesha hapa two characters. Mtu mmoja ni kweli anataka kwenda na Naomi, lakini challenges alivyoona, mahesabu mjomba hayaendi, akaamua aondoke. Maanake kuna mtu mwingine tena huyo huyo alisema no matter any whatever itakavyokuwa I will go. Sometimes ni kweli tunataka vitu, but are we ready to pay the cost?
Tuko tayari kuendelea kung'ang'ania hapo, kushikilia hapo tunapopataka. Sometimes kwa sababu tuna quit, ni mtu anakuambia, unataka kufanya jambo fulani, mwanangu hamna. Ni kazi sana. Unataka kusoma labda kozi fulani, see, utaweza kutoboa. Ile pale watu mwanangu wanasoma usiku mzima, hawalali. Wewe unasema da, kulala tena. Kwa usingizi kwako ni bora kuliko hicho unataka kwenda kukifanya. Au uzito wa unapotaka kwenda na ambacho unakotaka kwenda na cost ambayo unatakiwa kulipa ni ndogo ukilinganisha na sehemu ambako unahisi uko comfortable. Kwa sababu sometimes tunapendaga kuishi kwenye our comfort zone. Like this is where we feel comfortable. We don't want to move. Kama tutakutana naye, we don't want. Mimi I'm comfortable kuto, yani I feel comfortable like not reading the Bible au tu kusoma zile status za watu, au tu kusoma kwenda kwa mtumishi fulani tu na kumsikiliza. I'm very comfortable, lakini siko comfortable ku set my own time, ku take time na kusema, God, today I want to read the word of God. Today I want to pray. Today I want to pray for 1, 2, 3, 4. Sijui you see. Kingine ambacho nijifunza ni kwamba upendo au utayari wa Orpa kubaki ulikuwa ni mkubwa kuliko sababu ya kwenda anakotaka kwenda. Sijui unaelewa? Yani Orpa was so much committed to where he is, she is au she was kuliko kule anakotaka kwenda. Sometimes you're comfortable kuishi maybe kwenye kipato ambacho tunacho, very comfortable. We are comfortable kukaa kwenye place ambayo tuko, kukaa kwenye nyumba ambazo tunaishi. If we are just comfortable, lakini kumbe kuna other place better ambayo tunaweza tukaenda, but we are not ready because we don't want to pay the cost. Unataka umjue Mungu to another level, but the way you start the word of God is the same. The way ambavyo unataka unamuonesha, yani tuseme you talk about your God, you preach, you tell other people about your God, you preach the good news, is the same. A lot of things I said, tutakaa hapo hapo, hatuenda huko tunakopataka. Na sometimes challenges zinavyokuja, what does those challenges zinakwambia? Na kitu ambacho nakumbuka nilinote ni kwamba ukikutana na changamoto au mtu anavyokuambia there's no hope, kila mtu anavyokuambia na kukatisha tamaa, sauti nyingi za kurudisha nyuma za kukwambia your God is not Mungu, yani kwanza hakuna Mungu, au mtu mwingine anakuambia Mungu wa Biblia ni Mungu wa mkoloni. Yani those things unasikia kwa sikio lipi? Kwa sikio la Orpa, kwa sikio la Ruth? Kwamba I don't care watakavyosema, I am ready to go with this God. I am ready to pray for this God. I'm ready to trust this God. Au unasikia kwa sikio la Orpa kwamba ni kweli, wacha nirudi. Who are you kati ya watu wawili? Wewe ni nani kati ya watu wawili? Mungu anakuambia mwanangu, fanya kitu fulani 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 fulani. Cha kuhusu jambo lolote, lakini ni instructions. Nakupatia instructions. No. Ni instructions. Bana, hivyo hivyo. Mungu anakuambia and unakutana na mtu kwa sababu lazima tu watu wenye negative thoughts, wenye mtazamo tofauti na kwako watakuja. Hata kama wao hawajui kama unakatisha tamaa, lakini wakawa wanawaza, wanasema ma opinion zao tu. Ukasema ila kweli mwanangu anachosema Hapo itaonesha utayari wako uko wapi, upendo wako uko wapi, commitment yako iko wapi. Okay. Sasa hapa nanili mstari 15 anasema hivi, naye akasema, huyu ni Naomi, akasema shemeji yako amerejea kwa watu wake na Mungu wake. Tena hii Mungu iliyoandikwa ni ile Mungu ndogo, Mungu wake. Basi urejee nawe umfuate shemeji yako. Ruth, na mimi Naomi anamwambia Ruth, sikiliza, usimuone mwenzako kaondoka. Hapo ndo nilikuja kujua kumbe vile wanasemaga mke mwenza sio mke mwenza, ni shemeji. Kiswahili sahihi ni shemeji. Anyway, kwamba mwenzako Orpa kaondoka. So you too have to go. Why should you be with me like mwenzako kaenda? Na ukumbuke mwanzoni pale wakati kwenye ile mstari ya kule juu anavyoambia kwamba rudini kwa kila mtu arudi kwenye nyumba yake. Lakini hapa anasema mwenzako alivyoondoka tu Orpa akamwambia mwenzako amerudi kwao kwa Mungu wake. One of the things ambavyo nilijifunza after here ni kwamba marriage Kama sisi tunavyosema kwamba marriage it's not just a good idea but it is God's idea. Mungu anataka kufanya things with our marriages. Mungu anataka kutengeneza families, anataka kucreate vizazi na vizazi through marriage. Kwa hiyo kama it's God idea, maanake God has to be in between. Na ndio maana wana Israel walikuwa wanakataliwa wasiolewe, wasioe na wanawake ambao hawamjui Mungu, kwa sababu wanaweza wakahamisha mioyo yao wakaanza kuabudu hiyo miungu. Mfano Suleiman na hekima yake yote, lakini mapenzi yalifanya aanze kuabudu miungu ya watu wa Misri baada ya kumwoa yule alikuwa ni binti wa Potifa kama sijakosea. So I mean ndoa ama mapenzi yote yanaweza na yani can and cannot shift or change your love and commitment to your God. Why nasema can and cannot? We can see here this person though alikuwa married kwa mtu ambaye tuseme ndo ni wa Mungu mwingine, yani like wao wanamwabudu miungu, lakini though alikuwa ameolewa na mtu ambaye ni anaomwabudu Mungu wa mbingu, aliyeumba mbingu na nchi, but later si tu kwamba alirudi kwamba bwana walikufa mimi nimeachana nao, again alirudi kumwabudu Mungu wake. Maanake this person commitment yake bado haikuchange vile, ni haikuwa that much kubadilisha, yani kuabudu, kuacha kuabudu miungu aliyokuwa anaiabudu. Lakini Ruth, sasa sikiliza jibu la Ruth, nalipenda sana. Baada ya kuambiwa kwamba amerudi kwa Mungu wako naye urejee umfuate shemeji yake, anasema naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo utakapozikwa na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee, tena Bwana herufi kubwa, Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatenga wewe nami. So once unapokuwa married, usifurahie tu kwamba bwana mimi na watu tunapendana, kwa sababu in real sense sio kwamba kuna watu ambao labda kuna watu wengine pengine hata wasali kabisa, wanapendana na wanaishi, na tukiwaangalia tuna kama ndoa zao zina raha na nini na nini, na wengine mnasema kama I wish niwe na marriage kind of that person, lakini kuna that fulfillment ambayo ukiwa nayo na Mungu the world can't give. That's why it's important. Kama it's God idea, manake it's good to follow the principles of that God ili ni enjoy the benefit of his idea, of his agenda. You get my point? Sisemi kwamba wako watu ambao kabisa wameolewa na kuolewana, ambao yani wameoana vizuri, wanaishi vizuri na maisha yao yanaenda, lakini tunaona wanapata raha, no, they are happy maybe na ndoa zao, lakini kuna that thing ambayo God gives ambayo the world can't give, my brother and sister. Kama marriage is God's idea, let's follow the God's principle ili to enjoy the benefit of his agenda. Okay. Sasa hapa pia kuna kitu kingine ambacho nilijifunza. Jesus. Kitu cha pili, once unapokuwa umeolewa au wewe tuseme sisi wanawake sana sana, tunapokuwa tumeolewa kuna a sense of belonging. Watu wako, anamwambia Naomi, watu wako watakuwa watu wangu. Manake where you belong, I will belong. And in most maisha yetu yote tunakuwa tunatafuta belonging. Tunataka a sense of belonging. Like utataka kuwa na aina friend, rafiki fulani wa kukubali hivi kwa sababu ndo where you una feel uko na belong there. Unataka kuwa na watu aina fulani kwa sababu unaona kama that ina provide to you a sense of belonging. Even kwenye ndoa ambazo tunaenda huko, Mungu atusaidie. Let's find a home. Let's find a place. Tupate sehemu ambako ni nyumbani kwamba watu wangu watakuwa watu wako. Kwa be careful unapoenda kuolewa, kwa sababu mwisho wa siku useme tu mimi kanioa, yeye hajanioa familia. It's true, but literally calculations za kawaida, his people are your people. Ndoa ni ya watu wawili, lakini kumbuka yani wanafunga watu wawili, ni commitment ambayo iko between these two people. Lakini huyu mtu anakuja na kundi la watu nyuma yake, na wewe unakuja na kundi, yani nyinyi mnakuwa ni one family.
So that can make a point. Yeah, so that is. So Orpah kaondoka, Ruth anamwambia even your God atakuwa my God. Manake katika ile experience ya huyu Ruth kuolewa na mtoto wa Naomi na kuishi na Naomi, Naomi kumbuke akuacha ku present his God, her God, kwamba my God is this God, the ruler of the universe, I mean the King of kings, the God of gods. Akuacha kuzungumziaga those things. So Ruth, knowing this God is good, akasema your God will be my God. Kwa sababu wewe huwezi ukatoka from nowhere tukasema basi Mungu wako atakuwa Mungu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na we don't know even that God. Maana Ruth alikuwa introduced that kind of God ambaye Naomi alikuwa ndo Mungu wa Naomi, akaona kwamba there is good, there is beauty of being with this God. Don't shy away kueleza watu wengine about your God, kwa sababu unakuwa kama una plant seeds. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema kwamba sisi tunapanda mbegu, yani like Paulo alipanda mbegu kwa kuhubiria watu neno, Apollo alipanda mbegu kwa kuhubiria watu neno, lakini ni Mungu anayekuza. Ukiwa unaendelea kumuonesha Mungu, kuzungumza, usianze kuwalazimisha watu wafuate kila kitu unachokisema. Talk about your God, let God do the work. Kwa sababu tatizo na sisi Wakristo waga tunapenda kuforce watu waamini tunachokiamini. You're forcing them. Tell them what your God say, let them decide. You're planting a seed to those people. It is their work now to believe. Don't Mungu aforce mtu na hata usihangaike kuwaforce watu waamini. Tell them about your God, pray for them, let God do the work. Sijui unanielewa? Okay. Kitu kingine ni kwamba Naomi alikuwa so distressed. Yaani alikuwa ni mtu ambaye yani ana matatizo, yani kashona Mungu naye kashaniacha. Yaani ni mtu ambaye amekata tamaa. Nitakwambia huko mbele tukiendelea kuanzia sura ya pili kwa nini kukata tamaa kuna kufanya hata akili yako isifikirie sawa. Yaani ukikosa tumaini, unawezekana unahangaika na kitu ambacho solution yake ipo wazi kabisa, yani and it's really, yani solution yake iko, lakini unaona kama there's no hope, there's no solution. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu umekata tamaa. Sio, unanielewa? And kitu kingine nijifunza kwamba Naomi alikuwa so much distressed kiasi kwamba hakuona hope na hakujua expect nini na hajui ataongea nini. Hurt people hurt people. Watu ambao wameumizwa hawajai sell hopes. Watu ambao wanaumizwa hawajai sell hopes. I've met people and I've seen people ambao maisha yalivyoendesha, experience walizozipitia mbaya na ngumu, wakafika point there is no God. Sina sababu ya kumwabudu Mungu kwa sababu hajanifanyia 1 2 3. Ukienda kuwasikiliza wale watu ukaliletisha na maisha yako, ukaona mwenyewe unapitia matatizo, utamwabudu huyo Mungu ambaye anawafanyia watu wengine wapitie matatizo? You can't. Hurt people hurt people. Watu walioumizwa hawajai sell hope, hawajai advertise hope, wata advertise maumivu ili kukuonesha how, yani like how hard they are. Naomi hapa alikuwa sell hopes, alikuwa ana sell hopelessness. Bwana, hakuna tumaini ninakoenda. You just go back to your parents. Wewe nao ukiwasikiliza kwa masikio ya Orpah, you'll go back to where you came from. But kama utakopo ni mtu wa kusema I don't care and I am ready for it, nita take risk, I am ready to change, I am ready to forsake everything ambacho nikopo nacho huko nyuma, nitabadilika, niko tayari kufanya what it takes ili niende huko, utaenda, utafika, utafika. Sijui unanielewa? Utafika. Yaani kuna mtu anakuambia okay, I remember zamani nilikuwa nataka kuwa mwanasheria ila namshukuru Mungu sija. Okay. So unakuta unaambiwa like sheria, sijui hamtopata kazi, sijui na nini. But my friend said I don't care. Nitasoma, nitapata hiyo kazi. Kasoma, kafaulu vizuri. She's doing good. And I'm proud for her. And namshukuru Mungu sana. Like, she believed to what she wanted. And who is God? He said, well done. Anakureward. Ila ukitaka kukata tamaa, my dear. Utakuwa unaiona tu Kanani ile, lakini ufiki. Na hapa mstari wa 18 inasema kwamba basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Sikiliza. Shetani waga na agenda ya kusell words ambazo ni against, yani ambazo partially zinaweza zikaa kama unahisi kama anaongea ukweli hivi, lakini originally nia yake ni ovu. Shetani, when he speak the words through your mind, through other people, usiseme tu ukakaa kimya namwachia Mungu. Sema na wewe, rudisha hizo neno. Sio simaanishi utukane, rudisha neno, but God, mwisho shetani mwenyewe ataacha kubishana na wewe. Unakumbuka hata kwenye kipindi cha Yesu wakati anajaribiwa akisema badilisha ili jiwe kuwa mkate, kama ni mtoto wa Mungu, maanake anampa reason ya kudoubt, are you truly wewe ni mtoto wa Mungu kweli? Anampa reason ya kudoubt. That is what Satan does. Lazima doubt your identity. Lazima doubt your identity, lazima akupe doubt your relationship with God, lazima akupe reason ya wewe kumdoubt your God. Usipokuwa makini, you will doubt God, you will doubt yourself, you will doubt your identity, all things utakuwa na doubt na doubt. Na ndio maana saizi kuna identity crisis huku duniani, ni kwa sababu people wanazidi tu kulishwa sauti ambazo zinafanya waendelee kudoubt. Okay. Yesu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hatoishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Okay, jirushe basi, amesema atakuagizia malaika, usimjaribu Mungu wako. Basi niabudu, nitakupa hii vyote hivi ambavyo ninavyo. Yesu akakataa, imesema kwamba tumwabudu Mungu wako. You see, shetani, Biblia inasema kwamba shetani akaondoka akaachana naye. Of course ilikuwa ni kwa kitambo, lakini aliachana naye. Keep speaking the word. When the negative voice comes, speak the word. It will free. Kama Orpa alivyoondoka, itaondoka. You understand? Okay. So kuwa firm. So lazima tu kwenye, yani kwenye issue yote unayoifanya, ukiwa uko unaamini kabisa this is what I want to do and this is what God is happy me doing. Do it. Hata mtu akija kukwambia you know what, hakuna aliyefanikiwa, wewe utakuwa wa kwanza. Sawa? Yes. Utakuwa wa kwanza kufanikiwa kwenye issue kitu. And ukituendelea mstari wa 19 nasema hivyo, hivyo nao wakaendelea wote hata walipofika Bethlehem. Na ikawa alipofika Bethlehem mji wote ukataharuki kwa habari zao, nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara. Maana Mara ni uchungu, afu Naomi maanake ni kupendeza, pleasant. Anasema niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana, nami nilitoka nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwa nini kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Mmoabu mkwewe. Sasa nashindwa kuona vizuri. Haya. Anasema basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Mmoabi mkwewe, ambao walirudi kutoka katika nchi ya Moabu, nao wakafika Bethlehem mwanzo wa mavuno ya shairi. So Ruth anarudi kwenye nchi yake, watu wamuita Naomi. Is this Naomi? Anasema msiniite Naomi, niiteni Mara, kwamba ni uchungu. You see now how names, mtu anakuambia jina lako ni Naomi, akamwambia no, kwa Mungu alionitenda. No, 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 no. Msiniite Naomi kwa sababu Mungu kanifanyia mambo, kanifanyia mateso. Listen. Matatizo ambayo tunayapitia ni consequences ya maamuzi yetu. Mengi ni consequences ya maamuzi yetu. Na tukipata matokeo mabaya tunakuwaga tunamlaumu Mungu. Na tukipata matokeo mazuri waga tunajisifu sisi. Nilisoma organizational behavior nikiwa chuo, hiyo course moja. Ndio nilikuwa nasemaga hivyo kwamba watu wengi failure huwaga tunaziweka kama ndo identity yetu.
tukifeli. Lakini tukifaulu waga tunaziweka mbali. Au sometimes unaweza mtu kafeli ukawasingizia wengine, nimefeli kwa sababu ya mtu fulani, huyu ndio anasababisha nifeli. Ila ukifaulu, hata kama mtu fulani alikusababisha ufaulu, utasema wewe ndio umejisaidia ufaulu. This is what happens kwenye maisha yetu ya kila siku. Like hakuna mtu alimwambia Naomi yeye na mume wake waende Moabu, kwa sababu kuna watu ambao katika hicho kipindi cha njaa walikaa kwenye hiyo nchi hawajafa, lakini wao wakasema kwa maamuzi yao wakaondoka. Na hapo anasema niliondoka nimejaa, amerudi akiwa hana kitu. Maanake this person alitoka akiwa na abundance, lakini maamuzi yake aliyokuwa nayo yakamfanya huko ambako anaenda hayakose na yapoteze aliyokuwa nayo. Kwa kuwa ameyapoteza, na mlaumu Mungu. Kwa Mungu kaenda kwa sababu Mungu hajasababisha. It is you. It is you ambaye umejiingiza hapo kwenye situation ambayo uko. Don't blame God. Yaani usiwe na kiburi cha kusema Mungu. Kuna mtu nishimsikia anakuambiaje, yaani wewe Mungu wao ana kiburi, yeye mwenyewe ndo kaamua eti awajaribu sijui binadamu. Yaani Mungu na kiburi chake. I was like, yo. Na ukimsikiliza mtu kwa sababu ana maumivu, kwa sababu kashaona hajafanyiwa kitu fulani na fulani na fulani, anaweza kumlaumu Mungu tu. But it is your own choice. Mungu katupa free will. Uliamua wewe kwa akili yako without kumshirikisha. Yamekutokea kutokea unamlaumu Mungu. Why? Go back to God and say, God, I repent. I change my mindset. Najua wapi nilikosea. I'm ready to change and I accept kwamba nilikosa. Tatizo wetu wengi tukikosa, tukifeli, tukishindwa, tukikosea, tutaka kuaccept makosa yetu na weaknesses za kwetu. Tunataka tuwa blame watu wengine kwa our own mistakes. That is the problem. And na hicho kitu sio kitu cha kimungu kabisa. Kuwa responsible for your own choices and problems. Yametokea kukutokea, bado access ya kurudi kwa Mungu unayo. Siku zote mlango uko wazi, hajai close, uko wazi. Anakukaribisha. Na kitu kingine, mtu bado anataka abadilishe character yake. Kumbuka tumesema names zina signify character. Again, Mungu kashambariki, I mean, not mbariki, sorry. My point ni kwamba bado mtu ukifeli unataka ujione wewe ni failure. Kwanza ni kosa lako mwenyewe na blame Mungu, okay. Pili, umeamua ubadilishe na jina, ujiite jina lingine. Mimi ni yule mtu siwezagi, mimi ni kwaga mgonjwa tu, mimi sinaga akili, sinaga bahati, nimelaaniwa. Ushaona Mungu hapa akimuita Naomi jina lingine? Hapana. Umeona sehemu yote Mungu kambatiza Naomi jina lingine? Hapana. Why are you calling yourself something God has not called you? Kwa nini ujiite kitu ambacho Mungu hajakwambia ujiite? Kwa nini ujiite mkia wakati Biblia inasema kwamba utakuwa kichwa? Kwa nini? Kwa nini unajiita majina hayo ambayo unajiita? Sio, naelewa. I hope you get my point. Why are you calling yourself names ambazo Mungu hajakupa? Nakumbuka names ni destiny. Kwa nini unajitengenezea destiny kwa ajili ya matatizo? Daudi alikuwa na tabia moja, anaisemesha nafsi yake, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kwa nini? Okay, kwa nini unajiita majina ambayo ni mabaya kwa sababu eti tu mimi naona kama saizi? Don't call yourself something God has never called you. Kuna dhambi gani kuendelea kuclaim blessings ambazo Mungu amekupa hata kama kwenye low moments? Kuna kitu kingine ambacho nijifunza ni kwamba kama kwenye high moments, kwenye zile moments zako ukiwa una furaha una nini na nini, unahisi ndio uko blessed, basi kwenye moments zako, season zako za ukiwa low, utajihisi uko cursed. Maisha ni mjumuisho wa ups and downs. Ukiwa up jiite blessed, ukiwa down jiite blessed. Mungu ni Mungu wa milima na ni Mungu wa mabonde. Yaani Mungu akienda hivi tumo, akishuka huku tuko. You understand? Usijiite jina ambalo God has never called you. You are blessed. Wewe ni uzao wa kifalme. You are a child of God. You are a son of God. You are a royal priesthood. You are a god, not you are the God. You are a god. Because sababu Biblia inasema kwamba sisi ni miungu katika dunia. You are a god. You have power. God has given you authority.
To trample on every single lies of Satan. To trample on, kukanyaga kila aina ya pain ambazo zinatokana na nge, kukanyaga authority ya nge pamoja na nyoka. The lies, the pain. You have that authority. You are a child of God. You are the son of God. You are the heir of the promises of God. Wewe ni mrithi wa ahadi za Mungu. It doesn't matter uko kwenye season gani, keep on calling yourself the blessed, the favored one. You will flourish. You will grow. Yes, that is what hiyo ni tumemaliza chapter 1. Chapter 1. It's very important, very important. Ishi hivyo, maamuzi yako yasimamie, usijiite kitu Mungu hajakuita. Kuwa loyal to God. Kuwa loyal to wapi unapopataka. Kuwa loyal to God. Choose, yani kama Mungu alivyokuchagua yeye kabla yetu sisi hatujamchagua, endelea kung'ang'ana naye, cling, ambatana naye, shikana naye hivi. Saizi I'm telling you, yani mtasikia mambo mengi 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 kusema Mungu sio wa kweli, mtasikia a lot of things, but shikilia hivi. Yani kati ya kitu namwambiaga Mungu, Mungu, yani kila hata kama nimeshindwa wewe nishikilie hivi. Yani na wewe shikilia hivi. Alright? Yeah. So this is what I wanted to share with you. I hope itakuwa imekubless sana, na God is great, God is king. I love you so much. Tumemaliza chapter 1. Tutaona kwenye chapter 2, a very exciting chapter. I love chapter 2. I'm telling you. Tukutane kwenye chapter 2. Have a blessed moment. God is good all the time, and that is his nature. Bye. Oh, usisahau kusubscribe, comment, like and share. Yeah, share na watu wengine this good news. Kumbuka tumesema lazima tuwe tuko bold ku share the good news of Jesus Christ. Share it with another people, with other people, not with another people, with other people. Bye. Mungu anapenda sana. Call yourself what God is calling you.